Wasaa wa kuweza kumkaribisha hapa Ally Bakari Mufti, kijana kutokea Mang'ula mkoani Morogoro, anapapenda sana Ujda Moroko pamoja na Zanzibar Unguja. Akisikia kuna mechi yoyote ipo Unguja, lazima ataomba ruksa kidogo ya kuelekea Unguja akasalimu kidogo na kuweza kupata vitu vya mwambao wa pwani. Lakini kule Ujda alikuwa anapenda sana kunywa juisi ya machungwa. Akamwambia bwana, kuna juisi huko ya matunda bwana.
Na kule si anasema ni machungwa yenyewe.
Machungwa yenyewe.
Kwa sababu kule machungwa kule sio ya kuchovya.
Ukisikia kile kilimo cha citrus.
Chungwa kabisa. Ndio kipo kule. Sasa kwa nini asinywe juisi ya machungwa akiwa Ujda?
Ujda.
Sasa
Anakwambia na hapa ni. Karibu bwana Mufti bwana.
Asante sana Sheikh Saidi.
Nisimalize maneno tena.
Lakini nifikishe tu salamu kwa watazamaji wa Viwanjani.
Ndio.
Mmoja wa watazamaji wa Viwanjani akaona asikae kimya, amepongeza hii seti mpya. Anasema ina muonekano mzuri na haswa meza hiyo ikikaa hapo inafanya muonekano uwe mzuri zaidi.
Pamoja na maji.
Na maji.
Sasa maji yakiwa katika ubora wake kama hivi, kiukweli inabidi tumpongeze Bwana Kadozo.
Bila kujalisha ametoa wapi. Au Sawa.
Maji ya Hawaii.
Sawa.
Kata kiu. Safi.
Kwenye kesi utamsaidia. Kama unavyomsaidia hapa sasa.
Kadozo anafurahia kwanza. Anafurahia nini? Tulia.
Utamsaidia kama unamsaidia hapa sasa hivi.
Anafurahia. Mufti bwana, tunakukaribisha sana katika Zilizobamba hapa.
Asante sana. Shukrani Sheikh Saidi ama kaka Saidi wa Ismailia Van underscore Msumi.
Ndio.
Sharifu Bayona mguu wa dhahabu, lakini pia Michael Kiera, Coach Michael ama kocha Michaeli. Twende moja kwa moja bwana, bila shaka miongoni mwa taarifa ambazo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wakaposti kwa muda mchache na ikapata engagement ya kutosha, inaweza ikawa ni miongoni mwazo ni hii hapa. Taarifa mpya ina muda mchache tu imepostiwa katika ukurasa rasmi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hii inahusu nini? Tuisome. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeufungia uwanja wa KMC Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya ligi kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. Sawa, eh? TFF inazikumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja.
Miundombinu gani?
Hapo sasa bila shaka ambao wanakumbushwa hapa watabidi wazingatie ama waangalie kuna kitu gani kimepungua katika dimba la KMC Complex pale Mwenge.
Of course, mara nyingi sisi huwa tunaangalia pitch. Lakini kuna miundombinu mingine. Inawezekana labda vyumbani, dressing room, nini na kadhalika. Nafikiri sasa taarifa hapo
Inaweza ikawa vyumbani kama walivyosema, kwa maana ya dressing room, lakini sehemu za haja watu kujisaidia, lakini pia inawezekana
Maana hapo sema hapo ni kikanuni, maana imetoa kikanuni. Si unaona hapo hiyo taarifa hapo?
Yaani
Yes, kikanuni.
Kikanuni.
Mimi
Kwa hiyo kuna
kwa mtazamo wangu,
Yes.
Kwa kofia yako ya Michael Hyera hapo unasema.
Hapo ni Michael. Sio kocha.
Nafikiri kuna vigezo vingi ambavyo uwanja wa KMC unaweza kuwa umekidhi, ikiwa ni pamoja na eneo la kuchezea, lakini pia hizo dressing rooms, kwa sababu KMC ni uwanja ambao una dressing room mbili. Yaani seti mbili unasema timu zinaweza ikatrain upande huku na upande wa huku.
Okay.
Dressing room sidhani kama ni shida sana kwenye uwanja
Kwa hiyo ni jumla zipo nne.
Ya zipo nne kwa maana seti mbili hizo.
Okay.
Nafikiri kuna incident ambayo ilitokea juzi.
Ya mchezaji kuumia?
Yes.
Okay.
Sasa viwanja vingi vinaweza vikawa na access ya gari la wagonjwa kuingia mpaka pale kumtoa mgonjwa. Alafu kwenye ile mechi unakumbuka kilichotokea ni kwamba alipopata ile
Alibebwa.
Alibebwa.
inawezekana kwa vile ambavyo nafikiria.
Na kwa mtu
Kwa maoni yako.
Lakini gari Huwa nalionaga upande ule wa pili kule.
Gari pale inakaa
Kuna mlango mwingine ambao hautumiki, sio ule
upande wa ukiwa unakaa huku upande wa VIP, upande wa kulia hapa au upande wa kushoto mwisho kule, ndio ambapo magari ya wagonjwa yanakaa, zile ambulance. Lakini access ya kutoka pale kuingia ndani ikitokea emergency kama ile ya Kibwana haipo.
Na ndio maana alionekana amebebwa kwa distance kidogo.
Kwenda
na katikati pale kuna mtu alipita.
Sasa kwani jambo lingine, machela hazipo.
Sasa kuna inategemeana,
Kuna zile zingine ambazo yani gari lazima liingie moja kwa moja uwanjani lisupport,
incidents ambazo zinatokea, limsupport, yani litoke naye pale moja kwa moja way forward kwa hospitali, kuliko ambavyo utakuwa na process tena za kumtoa kumweka kwenye machela then kwenye gari,
kwa sababu kuna zile huduma za kijamii za haraka zaidi, labda upumuaji na nini, ambapo kuna kwenye gari kunakuwa na vifaa na kadhalika. Lakini hapo sikukata nyavu tu
pale unatoa mabango kadhaa unaingia. Nafikiri ni issue ambayo inaweza kuwa
sema tu kukata nyavu,
kata nyavu, toa bango kadhaa pale unasogeza.
Lakini sasa nafikiri hayo ni
inawezekana
kama anachokizungumza Michael, ni mwendo wa kukata nyavu,
maoni.
kwa sababu mimi kwa sababu nimeangalia vigezo vingine vingi ambavyo vinatumika kwenye ligi, unaona vingi vinakamilika, kwa sababu moja kati ya changamoto kwa karibuni ambayo ilikuwa pale ambayo ilipelekea adhabu kwa klabu nyingi ambazo zilikuwa zinatumia uwanja wa KMC kama uwanja wake wa nyumbani ilikuwa ni scoreboard. Unakumbuka Singida alipata adhabu KMC.
Sasa hivi ipo Mpaka inapongeza mpaka mwisho ikifungwa inapongeza.
Ipo ya digital sasa.
Billboard nzuri kabisa ambayo inaonyesha ina display. Hiyo ndio ilikuwa changamoto ya mwisho ilivyotokea wakati ule ya uwanja wa KMC, hata adhabu zikawa zinatoka kwa timu mwenyeji.
Na hilo wamelifix kwa haraka tu, baadaye tunaona sasa kitu hicho kimekamilika. Kwa hivyo
Na mimi mpaka juzi nilivyoona watu walivyosimama kwa ajili ya Peter Manyika, nikasema sio kwa tunaweza kufikiria mbele kwa wenzetu ikitokea mtu amefariki picha yake wanabii display Kwa mfano kama zile bodi ambazo ni za kileo zaidi,
display pale.
za kisasa.
Za kisasa. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana matayarisho yakawa mapema kidogo, kama vile inatokea pale picha yule mtu pale inakuwa
Na ni issue ambayo inawezekana, kwa sababu utakachokifanya ni kwenda kupeleka hiyo kitu ambayo nataka display mapema, ili mtu ambaye ana deal na kudisplay
na watu wengine hata pale uwanjani wanakuwa
wanajua.
Sasa uwanja ndo kama hivyo ambavyo kwamba umetangaza umefungiwa, si ndio? Kinachofuata ndio hichi ambacho Kwenye comments hapa.
Next.
Ndio kwamba kunataka kwenda.
Edo Kumwembe anasema Yanga waende kwa Meja Jenerali Isamuhyo.
Haiwezekani.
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 Kwani Yanga alitoka Chamazi
Ataenda hata Mwanza.
Akaja KMC ambapo Simba ndio kwa kwanza, si ndio?
Simba ndo alianza pale.
Na kwa JKT kule so uwanja si unakodishwa.
Nakwambia.
Kwa hivyo unataka kusema kwa hiyo wanavuka maji?
Kwani Yanga anacheza lini nyumbani?
Ratiba tutaangalia
Baada ya ligi ya mabingwa sasa.
Kwa hapo mfano kama Yanga ana choice. Meja Isamuhyo, Chamazi.
Arudi tena Chamazi.
Mbona bado kama vile
Yani si unaangalia
Comment hapa inasema
mbona Yanga Princess wanacheza Chamazi?
Comment hapa Omi Kanjibai anasema hatuwataki huku.
Wapi huko?
Hajataja.
Haya hajasema ni wapi.
Bila shaka inajulikana.
Lakini pia ligi sina michezo ya kucheza Zanzibar sinaruhusiwa.
Na sio. Kanuni ya msimu huu inaruhusu ligi kuu.
Kanuni inaruhusu Sio ile ya zamani kwamba mechi mbili nje ya ule uwanja ambao uliuchagua mara.
kucheza.
Yani kwamba Yanga wakisema bwana mechi zetu sisi tunacheza Amani. Yaani mechi za nyumbani zote tunacheza Amani.
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Na kwa sababu nyuma ilikuwa viwanja vya huku bara peke yake ndio vinaruhusiwa kwa mechi za ligi kuu. Lakini kanuni sasa hivi imeextend kwamba hata uwanja ambao uko Zanzibar unaweza kutumia kwa mechi za ligi kuu. Hiyo kanuni ambayo unataja wewe ni ile kikanuni kwamba timu inatakiwa kuwasilisha uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi 15 ambazo itacheza nyumbani. Lakini itakuwa na option ya kuchagua viwanja mara mbili kucheza kwenye viwanja vingine nje ya ule uwanja wake wa kikanuni wa nyumbani. Ambayo kama uwanja wako ni KMC ndio uwanja wako nyumbani, mechi mbili unaweza kuzitupa maji maji pale.
Na umehitaji KMC. KMC ni miongoni mwa timu ambazo ilikuwa inaitumia vizuri sana hiyo kanuni. Ishapeleka ya kuhama uwanja, ishapeleka Simba Sehemu fulani Yanga washawapeleka. Tabora umetaja Ali Hassan Mwinyi.
Hata Ruvu Shooting waliopeleka Yanga Kigoma.
Alafu na Singida nao waliwapeleka Yanga Dodoma, nani Zanzibar msimu uliopita. Ile mechi anafunga.
Kwa hiyo sasa tusubie timu moja itapeleka mtu Gombani Pemba.
Ndio.
Uzuri sasa hivi viwanja ni vipo vingi.
Viwanja viko vingi.
Yeah.
Tutatumia fursa tu.
Unaona uwezekano wa Yanga kwenda New Amaan Complex?
Sheikh Saidi ndo ana.
Mimi nimeona fursa. Kama inawezekana sio mbaya.
Wakacheze.
Wakacheze.
Sawa.
Au kama sio hivyo basi watafute viwanja vingine, viwanja viko vingi. Jamhuri Morogoro pale
na BM_Mwakalobo. Mwakalobo. Anasema Yanga bingwa, tunaenda Zanzibar na emoji za kucheka.
Umeona? Kupanga ni kuchagua, kuchagua ni kuamua.
Sawa.
Sawa, yes, hayo ni ya taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa timu zile ambazo zinatumia uwanja wa KMC Complex.
Maana hapo watu wanauliza, mbona kama Mufti anawagusa sana Yanga, wenye uwanja mbona hawagusi? Watu wanahoji, sio mimi sasa.
Yeah, ni vizuri, ni kweli sana. Waliohoji kama umewawakilisha ni kweli. Ukipita katika ukurasa huu wa shirikisho kwa posti hii wanaozungumzwa mule, yani kama vile na wenyewe wamesahau kama kuna KMC pale.
Yaani uwanja kama wa Yanga.
Kwa hiyo na wewe pia ukasahau Mufti.
Mimi sijasahau.
Sema ameenda na trend ya
Mimi nimeenda na trend.
Sababu kazi yako ni kudili na trend.
Yes. Zilizobamba.
Unadodosa.
Zilizobamba.
Lakini kudodosa sasa. Maana Mufti kijiwe chake kikubwa ni ana vijiwe vyake Mufti.
Yani
sasa kwenye kudodosa huko basi pita vyote.
Mufti katika kitu ambacho Mufti anacho hapendi hayo mambo.
Yapi?
Hayo ya kudodosa dodosa. Yani anawachia watu wengine.
Yaani anakusakizia hivi.
Yaani Mufti hapendagi shida.
Kuna siku sasa mbona kama niko peke yangu.
Ile siku alitusakazia afu
tukamgundua tukamwambia Mufti sema wewe.
Huo mtego.
Kwa hivyo mimi nimeenda na upepo wa comments.
Watu wanaimba wanaibadi na Mufti.
Twende Mufti tupe vitu. Wewe ukatukaushia.
Sawa.
Bana, najua mlichambua, Sheikh Said ulijaribu kutaja baadhi ya timu ambazo nyota mpya wa Simba Sports amepita, lakini wenyewe namna walivyomtambulisha wakasema hatari mpya kwenye ardhi ya Tanzania. Na mstari wa pili huo ndo kazi ya kumleta Msimbazi imesimamiwa na Jayrutty ambaye jana bila shaka kwenye ukurasa wa Simba waliweza kuona video yake akielezea kabla ya utambulisho wa mchezaji huyu kwamba huo utambulisho unaokuja, maana hii tuliambiwa saa 3 ndo angetangazwa, japo zilipita kidogo dakika kadhaa kama kawaida za. Kwa hivyo tufahamu hivyo, lakini ni hatari mpya katika ardhi ya Tanzania. Najua mmechambua kwa kirefu na wenyewe ndo wameandika hivyo. Tarajia kumuona leo
Bayona?
Tutaona.
Mbona Bayona kama vile umepata gagaziko hii?
Hamna. Nimemwachia Mufti kijiti chake. Sasa mbona mwenyewe anaruka eti
Au Mufti kwa sababu wewe ni mtaalam katika mitandao, umebobea huko. Mtandaoni wanamzungumziaje?
Kiukweli naona mapokezi ya haswa mashabiki wa Simba Sports wamempokea, tunasema in a positive way, kwa maana ya kwamba wana matarajio makubwa kutoka kwa mchezaji huyu, na huenda inachagizwa pia na kile ambacho kinaandikwa na tunasika mshika kibendera, kwa maana ya kwamba ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, ambaye posti inayofuata utaiona. Kwa hivyo alimopita Ahmed Ally ndipo ambako mashabiki wa Simba, tuone posti inayofuata ya Ahmed Ally hapa, ambaye kwa yeye anaandika kwa usajili huu tungepata friend match moja na Manchester United, tujipime ubavu. Kwa hivyo na mashabiki wanapita humu
mechi moja ya na Manchester United.
na Manchester United Akina Mbumo.
Sasa hivi kipimo ni Manchester United.
Ili Loemba apate nafasi ya kuonekana.
Yes, Yes.
Wewe ukisema timu yako ni ngumu, haijacheza na United.
Basi kaka tusamee sisi.
Tumechokoza ugomvi mwingine.
Yani Timu yako ni ngumu, kipimo ni Michael Carrick, lakini sio Michael Hyera, hapana.
hatutaki. Michael anatuwakilisha vizuri na Michael Mwingo.
Lakini Sheikh Said, tunakumbuka kwamba nyinyi mashabiki wa Manchester mlikuwa mnasema kwamba kocha akinyoa upara huyo ndio kocha kweli kweli.
upara,
Kwa hivyo inawezekana na kocha akiwa anaitwa Michael, Anakuwa kocha kweli kweli.
Sio kila Michael ni kocha.
Huku mnakataa. Na sasa hivi naona kama mnawakataa watu wenye vipara tena. Kwa maana
Kocha ni yule kwa anaitwa International Pass Master. Michael Carrick. Alikuwa na uwezo wa kuhamisha mipira kutoka winga moja kupeleka winga nyingine. Utulivu wa hali ya juu.
Kwani kina Solskjaer wakati wanacheza Manchester?
Solskjaer mzee wa sabu.
United siwataki.
Sawa, yes. Kwa hivyo sasa bila shaka tumepata majibu kwamba kila ambacho anakifanya Ahmed Ally ndivyo mashabiki wa Simba. Na nikwambie tu kiukweli mashabiki wa Simba wana imani na usajili wa wachezaji wote ambao umefanya katika dirisha dogo hilo, kuanzia akina Chama, akina Libasse
na mpaka sasa wamesajili wachezaji 7
Takwimu kwa haraka
Wamefika wachezaji 7.
Okay.
Of course wanachokifanya pia ni unaona kinatija kwa sababu Simba.
wanachokifanya ni Simba au mashabiki? Okay.
Of course lazima unahitaji wachezaji wapya, uone wanakuletea nini kitu kipya. Na ukiangalia wakina Ahoua wameondoka.
Yes.
Kwa hiyo of course hicho wanachokifanya mimi naamini tusubiri. Kwa sababu
mimi nadhani hapo Bayona pia kwa kuongezea hapo kumradhi. Kwenye history kuna topic moja inaitwa crisis in capitalism. Mule ndani kuna vita vya kwanza vya dunia, kuna ile Great Depression na Second World War. Katika ile Great Depression ile kuna crisis, kuna depression, kuna recovery, afu mnakuja. Nadhani Simba walipitia kwenye hali ya crisis afu wakapita depression baada ya Fadlu kuondoka. Kwa sababu kuna matumaini makubwa sana hata kwa wachezaji kwamba mchora ramani wao walikuwa ni Fadlu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo walipata shock. Inawezekana hata kwa wachezaji ambao kwa wanaamini kwa Fadlu. Kwa sababu yani mchezaji ndo ameletwa na Fadlu. Labda Fadlu ndo kwa sababu anapa timu hii itakuwa na mpango huu, itakuwa na hivi na spirit na nini. Kwa hiyo nilivyoona huu usajili, nadhani hata jana tulikuwa tunazungumza hapa, usajili kuna wachezaji ambao wamehusishwa sana na kocha Steve Barker, labda amecheza Stellenbosch akina Ismail Toure wale akina nani. Kwa hiyo mwanzo mpya wa Simba wa kwenda kuitengeneza Simba ambayo ina spirit mpya. Kuna wapo ambao walikuwepo, lakini naiona hiyo spirit mpya ya kocha sasa kusema huu ni utawala wangu, kwamba let's do the work na Simba ifike kule ilipofika. Na inaweza kukupa hiyo taswira, iangalie mechi ya Esperance dhidi ya Simba hii ya juzi, alafu linganisha na mechi za nyuma jinsi ambavyo Simba alivyocheza. Kuna taswira fulani tofauti kama unaanza kuiona ndani ya kikosi, lakini swala la muda wa kuweza kusubiri.
Sawa, yes.
Na ni karata nzuri pia kwa sababu kwa kipindi hiki hapa manake inakupa muda wa kutosha wa kupima huyu mchezaji tuliomleta anaweza akatengeneza project yetu inayokuja. Yani manake kwenye muda ambao unamwangalia yule mchezaji inakujengea, yeah, of course inakuwa yani inakuandalia project yako
hiyo ya mwakani kuelekea. Kwa Simba mwaka huu.
Sio kama unawatoa, sio kama unawatoa. Kwani kwa mfano Sawa.
Yanga nimeuliza tu.
Yanga
nimeuliza tu. Maka umesema kwa project ya mwakani.
Sasa unajua mtu kama vile Mufti mtu unaona kabisa anakuchochea, afu libaki kwako.
Wewe ndio umesema kwamba kwa project ya mwakani, ndio maana nikasema hivi mwaka huu umeondoa.
Sio kama nimeuondoa, ila Simba inatengeneza.
Basi ungesema kwa sasa na mwakani.
Simba Inatengeneza. Lakini hata wakati Yanga inafanya yale mapinduzi kama unakumbuka.
Ndio.
Fiston Kalala Mayele naye alisajiliwa wakati huu wa dirisha dogo. Yani ile project ilikuwa dirisha kubwa.
kwamba
Ile kwamba tunaleta wachezaji wengi, tunaangalia nani atakaye fit, nani atakaye kaa kwenye mifumo yetu. Kwa nafikiri hata kwa Simba bado pia mashabiki wawe na imani kama hivyo Ahmed Ally anavyosema wanahitaji mechi ya kirafiki dhidi ya Manchester United.
Sio Arsenal. Haya, twende katika posti nyingine tuone kwenye hayo nako kuna habari gani. Hayo ni mambo ya Simba. Mashujaa leo hii watakuwa wageni wa Simba Sports pale Meja Jenerali Isamuhyo, lakini wenyewe wanasema siku ya Watanganyika kufurahi baada ya kupata kipigo kile cha magoli 6. Wao wanasema kwamba ni siku ya kufurahi. Kwa hiyo tusubiri majira ya saa 10 Azam Sports 1 HD, burudani hiyo itaweza kuonekana. Twende katika posti nyingine kwenye nako tuone kuna habari gani. Hiyo ni Mashujaa. Huyu hapa ni kocha Wa Azam FC, tupate kidogo kuona nini alikuwa anakifanya hapa, lakini kikubwa kinaonesha namna kambini kwa Azam FC kuna hali ile ya amani na furaha kwa kiasi kikubwa. Hebu tuone hapa kwa haraka haraka.
Mbona wangu tulia, akili ipo, unapiga mahesabu vipi? Nimepotea? Haya, tulia sasa. Ah, Kilindo. Baba. Baba, no respect me eh?
Tulia, tulia.
Kijana umesikia? Sikiliza nikwambie, hii michezo hii mwezi. Hii mimi nitaka nipewe mke. Unanielewa? Nipewe mke kwa sababu
Let's go, let's go. Let's go, let's go, coach.
Mara moja. Let's go.
Mister, you change the things here.
Ushamvuruga akili.
Mister, change things. This one was here or here. So you change it so I put it here.
Okay.
This one was here, so I can't put it here, I go here.
Yeah.
This one was here, so I put it here. And this one here.
Two of them.
Don't have the same.
Yeah. Yeah.
Okay. You have to put it so I don't know like that. If it's only two.
Yes, alianza kama vile anakosea sana, lakini baadaye kwa kiasi kikubwa amepatia, si ndio?
Yeah.
Yeah,
Unataka kumwambia Bayona pale kocha kapata ngapi? Bayona alikuwa anaangalia ile tamtamu ya ndizi.
Yaani yeye akili yake ilikuwa kwenye kinywaji zaidi.
Tamtamu ya ndizi.
Ndio kinywaji anachokipenda zaidi.
Tamtamu ningeimatch.
Okay, basi vizuri.
Ningeimatch, singekosea.
Ni mambo ambayo wanafanyika kambini huko. Tuende katika posti nyingine, hao ni Azam FC na kocha Florent Ibenge. Tuone katika posti nyingine na kwenye haraka haraka ili nikuache Sheikh Saidi umalizie na the pitch bila shaka, sio?
Yes.
Yes, posti inayofuata tuone, tuachane na kocha Florent Ibenge na kwenye kuna habari gani? Huyu hapa bwana, kwa uchache kidogo tu hapa kulikuwa kuna kaubishi hapa. Hebu tusikie.
Hii inaitwa water population temperature cycle. Doctor, water population cycle. Barafu likiwa jingi kama hivi linatengeneza blood tissue.
Ndio. Swahili. Ndio. Kiswahili. Ndio. Kiswahili. Yes. Na hiyo nayo ni kambi ya TRA, TRA United hao. Unaweza ukaona Nkane yule wa Yanga bado anaonekana ni yule yule wa TRA United. Tumalizia mwisho tu moja ya Edo Kumwembe, tuone kuna kitu amekiposti na niwaache hapa uendelee Sheikh Saidi na jopo lako hapo la wachambuzi. Ya mwisho kabisa. Yes, hao ni CAF. Wakielezea matokeo ya michuano ile ama finali za CAF AFCON AFCON 2025 engagement ambayo wameipata, namna watu walivyoshiriki katika mitandao yao ya kijamii, unaweza kaona wanasema views, yani video ambazo wameposti kwa ujumla walipata views karibuni milioni bilioni 5.2 B 5.2 views, kwa maana ya kwamba video ambazo zimeweza kutazamwa katika mitandao yao ya kijamii. Lakini engagement watu walikuwa na comment, wanafanya nini, like na nini, karibuni milioni 285, na followers kwa maana wafuatiliaji wapya ambao waliweza kuwapata ni milioni 8.5. Hayo ni mafanikio ya AFCON 2025 ambayo ilifanyika pale
Na pale walikuwa wanakizungumza kwamba TikTok imepostiwa na watu milioni 1 kwenye hiyo story.
Okay.
Na hao wanasema milioni 1 ambao wameposti TikTok Imesaidia kuongeza wigo kwa vijana wengi zaidi kufuatilia fainali hizi.
Haya, mwisho kabisa hapo ni kuacha Sheikh Saidi, huyo ni Edo Kumwembe, tutakae na picha hapo. Mimi niache hiyo caption, lakini kikubwa alichokuwa namaanisha hapo Edo Kumwembe legendary huyo katika masuala ya uchambuzi na mambo mengine. Angalia hao waliokaa. Angalia hao waliokaa, kuna Okocha, kuna Eto'o, bwana rais, hebu nikumbushe jina.
George Oppong Weah.
George Weah. Ndio mchezaji mwenyewe pekee wa Afrika ambaye ameweza kunyakua ile Ballon d'Or, si ndio?
Ballon.
Na aliwahi kuwa na rais pia Liberia, si ndio?
Liberia alichukua nafasi ya Sir Helen Jones Sirleaf.
Lakini,
Alichukua nafasi ya Helen Sirleaf.
Mama yule. Sasa Sadio Mane ameonekana akisimama. Ni nani asimame hapo ili ampishe Sadio Mane? Ndicho ambacho naweza nikakuwaachia hapo.